Poa.
Mzima?
Mzima.
Wanakuita nani?
Naitwa nani? Winnie Store.
Wewe nani ndo nini ndo nini?
Bwana, naitwa Winnie. Winnie Store.
Ah, Winnie Store. Umependeza sana.
Asante.
Bila shaka umetumia Queen Kazara.
Ya, nimetumia Queen Kazara mafuta pamoja na dawa ya nywele, nimetumia yote ya Queen Kazara na spray ya Queen Kazara.
Ya shampoo pia Queen Kazara. Eh bwana, umeona tunaposema Queen Kazara tunamaanisha hii hapa. Sasa mama, I say mimi najua una mahusiano bila shaka, au hauna mahusiano?
Ndio. Nayo.
Nikajua jimbo liko wazi.
Hapana.
Niwaambie vijana wafanye mambo huko DM.
Nipo kwenye mahusiano.
Pesa yako kubwa ambayo mpenzi wako alishawahi kukuonga ni shilingi ngapi?
Pesa yangu kubwa ya mwisho. Ya mwisho nimepokea
Yaani kubwa tu, yani kubwa, yani kuliko zote. Yaani kubwa, yani kwamba kwenye maisha yako ya mahusiano kwamba huyu jamaa alionga jamani.
Milioni 2. Juzi hata mama anaweza kukuonyesha kwenye simu.
Haki ya Mungu.
Kabisa.
Juzi kati?
Juzi hata wiki sijamaliza.
Wanye wanaume kama hao kwenye vikao vyetu hatuwataki kabisa. Mwanaume unaonga milioni 2, hata wiki 2 hatu tumetoka kwenye kikao cha mwisho tumesema hakuna kuonga jamani wanaume.
Nilionga milioni 2, baada hapo nikapewa 800,000.
Amekupa milioni 2 afu akupa nani mwezi huo?
Na mwezi huo huo tena no, tena na mwezi huo tena 700,000. Seriously.
Wewe. Mungu wako anafanya kazi gani?
Ah, hamna, siwezi kutaja.
Au ni wale watu wa kwenye nani?
Wa system.
Wewe.
Ndio.
Wewe ulishawahi kumuonga mwanaume hela?
Eh, nimewahi.
Shilingi ngapi?
Hamna. Haijawahi kuzidi 30,000. Ila zamani.
Ila zamani. Sasa hivi uongi kabisa.
Hapana, siwezi.
Uhusiano lako mara mwisho kukutana nao lini? Usitudanganye, ukinidanganya mimi najua.
Jana.
Jana ndio nilikuwa naye.
Ndio, jana usiku.
Acha bwana. Kaka sehemu.
Bwana, atasikia, atajua, afu atakasirika, afu mimi nimekosea.
Atajua?
Afu atakasirika.
Kwa jana ulikuwepo naye? Astaghfirullah alazim. Hey! Akakupa shilingi ngapi jana?
Jana 20,000.
Lakini alikupaga 800,000.
Eh, ndio.
Jana umeenda kwa nani akupa 20,000?
20,000 hiyo nauli nakula.